Fitness.
Mimi nachoweza kuambia mashabiki zangu na wapenzi wa mchezo wa ngumi kwamba kesho waje wengi sana, kwa wingi sana, kwa sababu niko fit, niko vizuri, nimejiandaa sana chini ya promotion yangu ya Mafia Boxing Promotion. Nawakaribisha sana wote ukumbini, kwenye ukumbi wa Magomeni hapa. Ni bondia mzuri, mabondia ambaye nitaingia kwenye ringi na mheshimu, lakini kwa upande wangu pia jua kabisa kwamba yule ni bingwa wa zamani, mimi ni bingwa wa sasa hivi. Kwa kazi anayo. Kikubwa ni nidhamu tu. Pia nashukuru sana management yangu na mwongozo wao wanaenda nao, naamini sisi tutafika mbali. Wanatusupport kwa kiasi kikubwa sana. Kikubwa ni nidhamu, tunaamini nidhamu ndio itatufikisha sehemu anatakiwa tuwe. Kuhusu mabondia wenzangu kutoka Mafia Boxing Promotion, ni mabondia ambao tunaishi kwa love sana, tunapendana, hakuna unafiki, hakuna nini. Kwa hiyo naamini wote tuko vizuri, tuko sawa. Na kesho tunakuja kuonyesha burudani. Tunakaribisha sana ukumbi wa Magomeni hapa. Tutafanya vikubwa zaidi zaidi sana kwa sababu management yetu pia na upeo wa mbali kama hivyo, shamleta kocha Tipo kutoka Nigeria, naamini kuna vitu pia atatuongezea. Kwa hiyo kuna kocha wetu Hamisi Mwakinyo akiongezeka na kocha Tipo, pia kuna vitu vingi sana tutapata. Kwa hiyo skills zitaongezeka. Kwa hiyo naamini tutafika mbali kwa sababu wanatujali pia, wanatuletea vitu kama hivi, ni vitu surprise sana.
Najiandaa vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nafanya maandalizi yangu kwa muda mrefu kwa bondia yote ambaye atakuja mbele yangu. Yeah. Kwa hiyo Christopher Magambo amepata pia fursa na bahati pia kucheza na mimi. Ni bondia mzuri, bondia mkali, bondia mgumu. Kwa hiyo nahitaji kuzidi tu kudhihirisha kuamini mkali na kuonyesha tofauti wangu zaidi. Ni kuweza kupata maarifa zaidi, kujifunza kwa makocha ambao wana vitu vingine tofauti, unakutana na mabondia tofauti. Kwa hiyo nimerudi Bongo na nimepata pia fursa kuweza kucheza na Christopher Magambo. Kwa hiyo ni bondia mzuri, anahitaji kuonyesha kitu. Na ndio maana nimeweza kudhihirisha, nimesema Magambo ni bondia mgumu na ni bondia mzuri. Kwa hiyo mimi huwa nafanya mazoezi kwa sababu mimi ni professional kwa sasa. Kwa hiyo mimi nafanya, hii ni kazi yangu na hii ni ajira yangu na hii ndio kila kitu ambacho nakiangalia. Kwa hiyo nadhani nitamuonyesha tofauti zaidi. Kama alishawahi kuniona basi nitakuja na vitu viwili tofauti ambavyo yeye hajawahi kuviona. Kwa hiyo nadhani kama atakuwa mvumilivu basi ataweza kumaliza. Kama atashindwa kuvumilia ataachia mwenyewe. Nimefanya hivyo mara kadhaa, kwa hiyo sishangai na mimi mwenyewe pia ni Mtanzania, kwa hiyo tutashindana. Kama ataweza kushindana, na sidhani kama anaweza kumaliza. Akiamua kucheza ngumi kidogo anaweza akasogea sogea raundi kadhaa. Ila kama atataka kushindana sidhani kama anaweza kumaliza. Sina mengi ya kuongea. Nadhani tuombe Mwenyezi Mungu ifike hiyo kesho. Atadhihirisha kwa alichokuwa nacho na mimi nitamuonyesha nilichokuwa nacho.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.